Maana huyu babu nimemchoka.
Yes.
Kanifanyia vimbwanga we. Kaniletea kunguru mimi. Kaingia ndani, kaingia yeye mzima mzima. Yaani alichokifanya leo sasa ndo sijakipenda hata kidogo. Yaani babu leo katuma mtu.
Yuko wapi huyo?
Nadhani mnamuona.
Ase. Si mtoto yule kabisa yule.
Ehe.
Sasa
Ndo kaniletea mtoto kwamba eti aje kunijaribu mimi. Mtoto akabeba na bidawa yake ametumwa aje kunimwagia ndani nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe mzito. Na ananijua kabisa mimi mzito. Nilishamwambia kwamba mimi mzito, lakini hataki kuelewa. Haya, amekiona sasa ilichomtokea mjukuu wake.
Sasa Mama Salama, ugomvi wenu wewe na mtu mzima mwenzio, kwa nini mnamuingiza mtoto?
Yeye ndo amekosea kumtuma. Mimi sijamtuma huyo mtoto. Katumwa na babu yake. Si unaelewa? Katumwa na maana aje kumwaga dawa kwangu.
Sasa Mama Salama mtu mzito, na hicho mkononi ni nini sasa?
Mambo yangu haya.
Hicho hebu tukione kwanza.
Nikiwa na vitu kama hivi lazima nijitrendishe. Leo natrendisha, yani kwamba mimi mshirikina mpaka mshirikina tena.
Hebu watazamaji wetu wanataka wakione, hebu tukione.
Niko live, yani mambo yenyewe ushirikina tu, nimechoka.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya uweze kumkamata yule mganga.
Yaani wewe nyumba yangu yenyewe nzito nimeizindika hiyo. Yaani nimeizindika, nina mazindiko kama yote.
Aisee, wa wapi huyu tena?
Oh, mambo yenyewe huko Sumbawanga.
Sumbawanga hiyo. Kwa hiyo ni ana nguvu kuliko mganga yule.
Zindiko la hapa Nigeria. Nilimwambia mwenzake mimi Nigeria kwangu jino tu.
Okay, sasa unamsaidiaje yule mtoto aweze kutoka kule?
Ule mtoto mimi nitamtoa. Ila yeye ndo aseme ametumwa na nani?
Nimetumwa na babu. Nimetumwa na babu.
Umetumwa na babu kuja kufanyaje? Mpaka anaogopa kusema. Amekutuma uje kwa Mama Salama. Umemgandisha hawezi kuongea mdomo.
Ataongea.
Mfumbue tu. Umetumwa uje kwa Mama Salama.
Ataongea.
Mfungue mdomo.
Nakwambiaje? Mimi kwa sababu na mimi ni mtu mzima na ninajielewa, huyo ni malaika tu.
Basi naomba utushushie huyo basi hata tupate kuongea naye kidogo.
Kumshusha nitamshusha.
Ndio.
Ila ndio nataka nimuonyeshe yule babu nilimwambia nani mitrendisha kwangu haipoi. Ndio nishamtrendisha huyo mjukuu wake. Nishamweka live.
Unaweza ukatushushia tuongee naye kidogo hapa.
Kumshusha nitamshusha kwa sababu amekaa kwa nguvu zangu mimi. Alitumwa tu aje na hivyo vidawa vyake. Sasa sijajua alikuja kuvimwagia nini, anajua yeye na babu yake.
Umefika fikaje hapa?
Mambo hayo mgandisho huo.
Haongei hapa.
Ataongea nini?
Babu amekuleta? Haongei.
Atamleta babu, amletea babu hapo hadi babu alipokuwa anapita na ndege yake, ndege imegoma.
Basi msaidie umshushe tu.
Nitamshusha. Ndio nilikuwa nataka nimuonyeshe babu yake kwamba mimi kiboko ya uchafu.
Basi babu ashaona hapo. Sasa tusaidie babu yake aweze kufika basi amtoe yule.
Kwa hiyo nafikiri babu yake hayupo. Babu yake anazunguka hapa, ila siwezi kukuonyesha. Sitaki kumdhalilisha leo.
Kavaa nguo hajavaa?
Kala kanija yani hiyo suti alopiga mjukuu wake naye kapiga suti kama hiyo.
Kwa hiyo yuko na trend hapa hapa.
Nyie mnanionea, mimi nimetumwa na babu.
Umetumwa na babu?
Na babu yake yupo, yeye mwenyewe hamuoni. Unajua kwamba mimi mbaya. Babu yupo hapa anazunguka zunguka sababu haelewi cha kufanya, hajui atamtoaje, hajui atafanyaje mpaka mjukuu wake atoke hapa.
Jamani, kama mnavyoona hivyo wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli yetu. Na tuliambia toka zamani Mama Salama bwana mtu mzito. Nadhani leo mmeona yule aliyokamatwa ametumwa, yani yeye nimetumwa na babu, nimetumwa na babu, mnanionea kama mnavyosikia hivyo.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Ase, mambo mbona pambe haya.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Basi Mama Salama tushushie huyo mtoto.
Wewe nimshusha na utamuelewesha babu yako huko nilipokutana na Mama Salama mtu mbadi. Nilimwambia mwenzake mimi sio yeye tu nilokuwa namtegemea.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Na waganga wangu mimi wanajaa icha mpaka wanabebana. Sasa uje kuniambia wewe babu yako mdogo sana huyo wewe. Uone umenasa hapo.
Basi mtoe mtoto, mtoe mtoto.
Namtoa.
Haya. Basi. Mtoe sasa, utaungua na bati.
Asante Jerry.